Basi baada ya tumbuizo hilo la kutuburudisha, na sasa tunamkaribisha mwenyekiti wa WAWATA Taifa, Mama Evelyn Ntenga, aweze kutusomea risala. Karibu sana mama.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote wa serikali ulioambatana nao katika hafla hii. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Mhashamu Askofu Flavian Kasala, Askofu Makamu wa Rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Dar es Salaam. Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu Dar es Salaam na mwenyeji wetu. Wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu, mapadri pamoja na viongozi wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume wa kike na kiume, waheshimiwa viongozi wenzangu, kamati tendaji ya WAWATA Taifa pamoja na viongozi wa WAWATA majimbo, Mheshimiwa Bi Winnie Muthiga, mjumbe wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani ukiwakilisha Kenya, na mwakilishi wa rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki duniani WUCO, Bi Maria Lia Zervina Servidora, waasisi wa WAWATA, na kwa namna ya pekee Bi Crescencia Jahari, mtunza hazina wa kwanza wa wanawake wa Katoliki Tanzania, akiwakilishwa na mwanaye Chikara, viongozi wa halmashauri ya walei taifa na majimbo Katoliki Tanzania na viongozi wa vyama vya kitume, Bi Grace Mtawali, mwenyekiti wa WAMACDA, na Bi Amina Salum, mwenyekiti wa JUAKIZA, wageni waalikwa pamoja na taifa lote la Mungu. Miaka 50 ya WAWATA, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kwanza ni shukrani. Mheshimiwa Rais, sisi wanawake wa Katoliki tunakushukuru sana kwa kutenga muda katika ratiba yako ngumu kushiriki nasi siku hii muhimu. Tunapenda kukupongeza kwa uongozi madhubuti. Tunakupongeza wewe binafsi pamoja na kemisa wa sensa Mama WAWATA mwenzetu Mheshimiwa Bi Anne Makinda kwa kazi kubwa inayoendelea ya sensa ya watu na makazi. Tunakuombea afya njema ya mwili na roho katika kutekeleza majukumu yako kama rais na mama wa familia. Niseme kwa kifupi, WAWATA ni nini? Mheshimiwa Rais, WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972, umoja huu umekuwa na jukumu la kuwaweka wanawake pamoja ili kutatua changamoto wanazokumbana nazo kila siku katika kulea familia. Aidha, tunashirikiana na kanisa kutoa elimu ya kiroho ili kujenga familia yenye maadili na hivyo taifa lenye uwajibikaji. Tunatoa pia elimu ya kumsaidia mama kufanya shughuli za kiuchumi ili kuchangia pato la familia na taifa. Tiketi ya kuwa mwanachama wa WAWATA ni kuzaliwa ndani ya Kanisa Katoliki. Hatuna kiingilio cha wanachama. Hivyo tunawatambua wanawake wa Katoliki kuanzia ngazi ya jumuiya mpaka taifa. WAWATA pia inaunda umoja wa wanawake wa Katoliki duniani WUCO, yani World Union of Catholic Women Organization. Hivyo tunashiriki kikamilifu katika kutunga sera na kupendekeza vipaumbele kwa vipindi vya miaka minne minne vinavyoongoza na kutekelezwa katika nchi zote 100 wanachama. WAWATA pia tumekuwa washirika na tunashirikiana na madhehebu mengine katika kushirikishana changamoto tunazokumbana nazo kama mama na pia kutafuta suluhisho la pamoja kupitia mtandao wa Twin na pia umoja wa UWAMAKDA. Nini malengo ya jubilei yetu? Mheshimiwa Rais, tulipofanya uzinduzi wa jubilei yetu tarehe 25 Julai 2021, tulijiwekea malengo mengi, lakini kwa uchache ni haya yafuatayo. Moja, kuongeza juhudi katika malezi ya familia na kuwajali wenye mahitaji maalum bila kujali imani zao. Tuliwatembelea wafungwa magerezani, wagonjwa mahospitalini, vituo vya kulelea watoto yatima na wazee na kuwapa zawadi. Tulifanya kazi ya kutoa elimu ya mazingira ili kujali nyumba ya wote, sawasawa na waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, tulijiwekea lengo la kupanda miti 34,000, lakini kwa takwimu za Juni 2022 tumepanda miti 530,416 na zoezi linaendelea. Tulijiwekea pia lengo la kuendelea kuimarisha vijana WAWATA chipukizi uliowaona mbele yako, pamoja na kuwahimiza WAWATA na wanawake wa Katoliki kutumia fursa mbalimbali kuwania nafasi za uongozi katika nyanja za siasa na nyanja nyingine katika kuchangia kutengeneza sera zinazoongoza nchi. Tumetoa pia elimu ya ujasiriamali kama ulivyoona kwenye maonyesho ya kazi zetu. Tulitoa pia elimu dhidi ya ulinzi wa mtoto kwa kushirikiana na serikali. Na hapa tunapenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais kwa kuwepo kwa dawati la jinsia. Kila tulipowaita walikuja kushirikiana pamoja nasi kutoa elimu kwa WAWATA juu ya elimu dhidi ya ulinzi wa mtoto. Kwa kushirikiana pia na AMECEA, WAWATA ilitoa elimu ya namna ya kukabiliana na majanga tukijifunza kupitia Uviko 19, na mafunzo makuu tuliyotoa ni pamoja na umuhimu wa kuwa na akiba, lakini pia umuhimu wa kila familia kuwa na bima ya afya. Tulikuwa pia na lengo la kuendelea kujenga upya nyumba ya WAWATA iliyopo Ilala. Hatukukamilisha, lakini ramani iko tayari, lengo likiwa ni kuwa na kitega uchumi kitakachowawezesha WAWATA kujitegemea. Tulikuwa pia na lengo la kuanzisha microfinance ya WAWATA. Mradi wetu wa kukopesha ambao ulikuwepo tuliusimamisha mwaka 2019 baada ya Benki Kuu kutoa miongozo mipya dhidi ya kufanya biashara ya fedha. Tumekwisha kufanya vikao na Benki Kuu, tupo katika hatua ya kuandaa miongozo ili tuweze kusajili microfinance, na lengo ni kuwapatia wanawake mikopo ili waweze kufanya miradi na shughuli za kimaendeleo, waweze kuchangia pato la familia na kanisa na taifa kwa ujumla. Ombi kwa serikali yako Mheshimiwa Rais, tunapofanya jubilei ya miaka 50, tunaamini ndio kwanza safari imeanza ya kuimarisha umoja wetu na pia kujenga mahusiano bora zaidi na wanawake wenzetu wenye dini na wasio na dini katika kutatua changamoto mtambuka zinazowakabili wanawake katika milenia ya leo. Tuna mambo mawili ambayo tunaiomba serikali yako tukufu kwa sasa. Moja, takwimu zisizo rasmi zinaonyesha dalili ya kutokuwepo chakula cha kutosha kwa mwaka huu hadi msimu ujao wa chakula kutokana na mavuno hafifu katika msimu uliomalizika kwa sababu ya hali ya hewa isiyokuwa rafiki. Tunatambua linapotokea baa la njaa, wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto. Tunaiomba serikali yako tukufu kuweka mikakati madhubuti itakayowezesha upatikanaji wa chakula, hivyo kutunusuru na athari za baa la njaa. Pia tunapenda kupongeza juhudi kubwa za serikali yako ikishirikiana na wadau mbalimbali Ili kuwezesha upatikanaji wa bima nafuu za afya. Hata hivyo, bado huduma hii haijawafikia wengi, hasa wanawake ambao asilimia kubwa wanaishi vijijini. Bila kuwa na bima ya afya, uhakika wa kupata huduma za afya bado ni mdogo, kwani wengi wa wanawake wanaishi katika kundi la wale wasioweza kupata milo miwili kwa siku na hivyo kutoweza kuweka hata akiba ya dharura. Tunaiomba serikali yako tukufu kuona namna ya kuwasaidia makundi maalum kupata bima nafuu ili kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya. Mwisho, Mheshimiwa Rais, napenda kumalizia kwa kukushukuru sana kwa juhudi zinazofanywa na serikali yako kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi wa Tanzania. Tunakuahidi kuendelea kushirikiana nawe katika kushiriki shughuli za maendeleo na vipaumbele vya serikali katika kuifikia Tanzania tunayoitamani. Asante sana, Mheshimiwa Rais.